الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين، والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين، وسلم تسليما كثيرا. وبعد، وعن ابن عمر وعائشة رضي الله عنهما قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إن بلالا يؤذن بليل، فكلوا واشربوا حتى ينادي ابن أم مكتوم، وكان رجلا أعمى لا ينادي حتى يقال له: أصبحت أصبحت. متفق عليه. وفي آخره إدراج. Imepokewa hadithi hii kutoka kwa Ibn Umar na Aisha radhiyallahu anhuma, radhiyallahu anhum. Imepokewa kutoka kwa Abdullah ibn Umar na Aisha bintu Siddiq, Siddiqatu bintu Siddiq radhiyallahu anhum. Qala, wamesema, qala Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam, amesema Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, inna Bilalan yuadhinu bilailin, hakika Bilali anaadhini usiku. Inna Bilalan yuadhinu bilailin, hakika Bilal anaadhini usiku, yani qubaila alfajri. Fakulu washrabu, kuleni na kunyweni, hatta yunadi ibnu ummi Maktum, mpaka aadhini Ibnu Ummi Maktum. Wa kana rajulan a'ma, na Ibnu Maktum alikuwa ni mtu kipofu. La yunadi hatta yuqala lahu asbahta asbahta, alikuwa haadhini mpaka aambiwe kumekucha kumekucha, asubuhi sasa, kwa sababu alikuwa ni mtu a'ma dharir, ni kipofu. Kwa hiyo anategemea habari za watu wengine wamwambie sasa asubuhi imeingia, adhana ya pili imefika wakati wake, ndiyo anaadhini. Hadithi hii ni muttafaqun alayhi, lakini mwisho wake kuna idraj, yani maneno ya rawi hapa alipoanzia wakana rajulan a'ma la yunadi hatta yuqala lahu asbahta asbahta. Haya ni maneno, ni tafsiri imewekwa na rawi, kwa hiyo kuna idraj. Hadithi hii inatufundisha kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallama aliweka waadhini wawili kwa ajili ya salatu alfajri. Kuna muadhini wa kwanza anaadhini adhana ya kwanza, naye ni Bilal, naye ni as-sahabi aljalil Bilal ibn Rabah radhiyallahu anhu. Na adhana ya pili ilikuwa ikiadhiniwa na Ibn Ummi Maktum. Kuna ikhtilafu kuhusiana na jina lake, wako wanaomuita Abdullah ibn Ummi Maktum na wako wanaomuita Amr ibn Ummi Maktum, lakini hili la pili ndilo lina nguvu kiasi kuwa ni Amr. Kwa hiyo yeye ni Ibn Ummi Maktum Al-Amiri Al-Qurashi, Au al-Qurashi al-Amiri, katika kabila la Bani Amir, katika sabiqin al-awwalin, min as-sabiqin al-awwalin min al-muhajirin, katika watu wa mwanzo kabisa katika muhajirin. Hadithi inatufundisha kuwa inafaa kuwaweka waadhini wawili hata zaidi kwa ajili ya msikiti mmoja, na yustahabu katika salatu alfajiri kufuatana baada ya kutoka huyu, kishamaliza wakati wake anafuatia mwadhini mwingine anaadhini kwa ajili ya swala hiyo. Kadhalika, kwa mujibu wa hadithi inaonyesha kwamba hadithi hii kusema wazi, lakini ziko alfadhi zinazokuja au zilizokuja zinazoonyesha kwamba adhana inaadhiniwa mahali pa juu. Kuna lafdhi inasema fama kana bainahuma illa an yas'ada hadha wa yanzila hadha, na haikuwa baina yao isipokuwa muda wa kuwa anapanda huyu anashuka huyu. Katika baadhi ya riwayati zimeainisha kwamba kadri ya aya ngapi? Kadri ya kusoma aya 50 miqdari yake, yani baina ya adhana ya kwanza na adhana ya pili katika salatu alfajiri. Tayib, pia hadithi inatufundisha, inatuonyesha kwamba yafaa kumweka muadhini ambaye ni kipofu, ni jambo linalofaa. Hatuwezi kusema kuwa ni sunna, kwamba sunna muadhini waadhini wawili, mmoja kipofu, mmoja anayeona. Unafahamu? Inaonyesha kwamba masala ya jawaz ni swala linalofaa, lakini akiwepo yule ambaye atakuwa anamfahamisha wakati kwamba wakati umeingia. Hapa anasema Bilal anaadhini usiku radhiallahu anhu, kwa hiyo kuleni na kunyweni. Muradi wake hapa ni kutoa ruhusa kwa wenye kufunga, wakitaka kula daku basi wale kwa adhana ya kwanza, kwamba hata adhana itakapokuwa imeadhiniwa adhana ya kwanza bado wana ruhusa ya kuendelea kula na kunywa. Ndo maana yake. Haina maana kwamba ni sunna unaposikia adhana ya kwanza basi uamke ukale, kwa sababu Mtume amesema inna Bilal yuadhinu bilailin fakulu washrabu, kwa kuona kwamba ni sunna kwa wakati huo kuamka kula na kunywa. Hapa makusudio yake ni kwamba kwa wale waliofunga au wanakusudia kufunga siku inayofuata au mchana unaofuata, basi wanaruhusiwa kuendelea kula kwa wakati ule, na ndio wakati munasibu wa kula daku. Umefahamu? Na baada ya hapo pakishaadhiniwa adhana ya pili itakuwa ndio mwisho. Fakulu washrabu hatta yatabayyana lakum alkhaytu alabyadu min alkhayti alaswadi min alfajr. Tayib, katika hadithi kuna idraj, kuna maneno hapa inasemekana kwamba maneno haya ya ziada ni maneno ya Ibn Umar, wa kana rajulan a'ma la yunadi hatta yuqala lahu asbahta asbahta. Inasemekana haya ni maneno ya Ibn Umar, ndiye alikuwa akifafanua kuhusu hali ya nani, ya Ibn Ummi Maktum. Na kuna kauli inayosema kwamba ni maneno ya Zuhri, Muslim, Muhammad bin Muslim, sio Az-Zuhri. وعن ابن عمر رضي الله عنهما أن بلالا أذن قبل الفجر فأمره النبي صلى الله عليه وسلم أن يرجع فينادي ألا إن العبد نام. رواه أبو داود وضعفه. Imepokewa kutoka Ibn Umar radhiyallahu anhuma kwamba Bilali aliadhini kabla ya alfajiri. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwamrisha kurejea, an yarji, arudi, fayunadi, aadhini tena, fayunadi, ili aadhini aseme ala inna alabda qad nam, mja amelala. Lakini hadithi kama anavyosema Alhafidh Ibn Hajar rahimahullahu taala Kwamba hadithi hii ni dhaif, dhaafahu Abu Daud, dhaafahu Abu Daud. Umefahamu? وعن أبي سعيد الخدري رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إذا سمعتم النداء فقولوا مثل ما يقول المؤذن. Imepokewa kutoka kwa Abu Sa'id al-Khudri radhiyallahu anhu amesema Mtume wa Allah sallallahu alayhi wa alihi wasallam, idha sami'tum an-nidaa, mtakaposikia adhana. Muradi wa nidaa ni adhana. Faqulu mithla ma yaqulu almuadhdhin, nimetafsiriwa hapa mbele, semeni mfano wa anayosema muadhdhin. Muttafaqun alayh. وللبخاري عن معاوية رضي الله عنه مثله. أنا البخاري kutoka kwa Muawiya radhiyallahu anhu mfano wake. Walimuslimin an Umar radhiyallahu anhu, na ana Umar Muslim kutoka kwa Umar radhiyallahu anhu fi fadli alqawli kama yaqulu almuadhdhin, kuhusiana na fadhila za kusema mfano wa anavyosema muadhdhin, kalimatan kalimatan, neno kwa neno, siwal hayya alatain, isipokuwa hayya ala mbili. Fayaqul la haula wala quwwata illa billah. Katika adhana kutoka mwanzo mpaka mwisho utasema kama anavyosema muadhdhin, sawaan bisawa, kalimatan kalimatan, neno kwa neno, sawaan bisawa, siwa alhayya alatain, isipokuwa kwenye hayya ala mbili ndio utasema la haula wala quwwata illa billah. Tayib, hadithi inazungumzia masala ya kumuitikia muadhini, lakini kuna masala yamegusiwa hapa ya kilugha katika masala ya nahwu, katika neno la haula wala quwwata, kwa sababu katika irabu yake zinajuzu njia ngapi? Khamsat awjuh, lakini njia iliyo bora zaidi ni njia ya nini? Ya binau ala alfathi, albinau ala alfathi, la haula wala quwwata. Umefahamu? Hii ndio inaitwa alhauqala. Inajuzu njia ngapi? Tano. Unaweza kusema la haula wala quwwata, hiyo ni njia ya kwanza na ndio mashuhuri. La haula, neno haula ukalitia fatha bila ya tanwini. Wala quwwata kadhalika ukaitia neno quwwa, quwwata fatha bila ya tanwini. Na pia njia ya pili inajuzu
La haula wala quwwata,
la haulan, sio ngoja kwanza, la haulan yajuzu ha?
la haula wala quwwata inajuzu. La haula haitajuzu.
Kwa nini yajuzu la haulan? Itakuwa ni ismu la, ismu la mabni ala al-fath.
Kwa hiyo tutakusema la haula
Tayib, itafaa la haula wala quwwatan, la haula wala quwwatan.
wala quwwata
Hii ni njia ya pili. Tukisema la haula wala quwwatan, kwa nini tumetia tanwini kwenye quwwatan? Wala mahali nasb
fi mahali nasb
maatuf ala nini? Ala haula, ambayo katika mahali pa nasb, mahali pa nasb. Kwa hiyo maatuf ala almahal, sio ala madha.
ala albina.
Tukisema mahali kinyume chake itakuwaje? Sio maatuf ala lafdh, sio hapa ni itibari almahal. Kadhalika unaweza kusema
La haula wala quwwata.
la haula wala quwwatun, inajuzu hiyo. Yote ameeleza Sheikh Ibn Uthaymeen rahimahullah ta'ala katika sharhi yake al-Ajurumiyya. Lazima msome tena Ajurumiyya, wakumbuka hilo. Kwa nini tunasema la haula wala quwwatun? Tunasema hiyo inajuzu.
Sababu ya haula itakuwa atfu ya lafdhi kwa lafdhi au atfu ya mahali kwa mahali au atfu ya jumla kwa jumla.
Hapo tukisema la haula wala quwwata, haula ya kwanza tumeshaitaja kwamba ni ismu la au ile ya alfati, alafu la ya pili itakuwa ni mulgha,
Itakuwa ya pili ni mulgha,
quwwata itakuwa ni mubtada,
itakuwa ni mubtada. Kwa hiyo itakuwa ni atfu ya jumla kwa jumla au atfu ya lafdhi kwa lafdhi au amna atfu,
wao itabaki ni
atfu aljumla liljumla. Tosha hizo. Wanaotaka ziada watarejea katika Al-Ajurumiyya. Hadithi inatufundisha kwamba ni jambo mustahab kuitikia adhana na kusema. Maana kuitikia adhana sio pale inapoadhiniwa Allahu akbar Allahu akbar, kama ulikuwa wapita njia ukasimama ukasubiri subiri adhana ipite, au kama ulikuwa wazungumza ukanyamaza, subiri bwana, au ukasadikisha maneno yako ukasema naona na adhana hiyo pia imekuja, yasadikisha maneno yanayozungumza, kwa maana kwamba ulikuwa wazungumza maneno, sasa baada ya adhana neno linalozungumza likaafikiana na adhana. Kuna watu wanataka kusema kwamba ikiafikiana hivyo basi maneno haya yalikuwa akizungumza ni ya kweli. Atanyamaza kimya mtu au atazungumza kidogo kidogo, lakini hakuna kusema kama anavyosema muadhin. Kama ikiwa hilo halipo kama anavyosema muadhin, basi hujaitikia adhana. Watu watakana waitikie adhana, na kuitikia adhana maana yake ni kusema mfano wa anayoyasema muadhin, ndio ijabatu an-nida, ijabatu almuadhin, kuitikia muadhin. Akisema Allahu akbar Allahu akbar, na wewe utasema Allahu akbar Allahu akbar kwa idadi zote atakazozitaja atakazosema, isipokuwa tumeona katika hadithi, isipokuwa ukifikia kusema hayya ala muadhin akisema hayya ala salah, wewe unatakiwa useme la haula wala quwwata illa billah. Nini maana yake la haula wala quwwata illa billah? Kwa maana kwamba hakuna haraka yoyote, hakuna hila wala hakuna nguvu isipokuwa ni kwa utashi wa Allah subhanahu wa ta'ala. Hakuna lolote unaweza kulifanya wewe isipokuwa upate msaada wa Allah. Kwa hiyo unatakiwa useme la haula wala quwwata illa billah. Akirudi tena Allahu akbar Allahu akbar, na utasema Allahu akbar Allahu akbar la ilaha illa Allah, pia utasema la ilaha illa. Kwa hiyo hadithi inatufundisha hivyo. Tayib, mtu mathalan umeshindwa kuitikia adhana kwa kuwa uko chooni, watoka adhana nayo imekwisha, itakuwa nayo yameshakwisha, au unao nafasi ya kuitikia adhana. Baadhi ya ahlul ilmi wanasema kwamba ataitikia adhana baada ya kumaliza udhuru huu ambao ulikuwa umemdiriki, na atasema yale aliyokuwa akiyasema muadhin, lakini isiwe muda umerefuka. Pengine adhana iliadhiniwa tangu magharibi huko, yeye kajishughulisha sasa hivi, sijaitikia adhana ya magharibi, akaanza Allahu akbar Allahu akbar Allahu akbar Allahu akbar. La, sunna tayari wakati wake ushapita. Na swala la kuitikia adhana ni katika sunna ambazo ni katika mambo yenye kupendezesha, katika mambo aliyofundisha Mtume sallallahu alaihi wasallam, na yana fadhila. Miongoni mwa fadhila zake kubwa kabisa, kwanza ni dhikrullah. Pia baada ya kuitikia adhana na kuleta dua ya kuomba kumwombea Mtume sallallahu alaihi wasallam alwasila, ni sababu ya kupata shafaa ya Allah yaum alqiyama, siku ya Kiyama, kupata uombezi wa Mtume sallallahu alaihi wasallam kama tutakavyoona kwenye hadithi zinazofuatia. Je, kumuitikia muqim, mtu anayekimu, utamuitikia vipi? Au katika iqama hakuna kuitikia? Maana hadithi yazungumzia masala ya adhan, idha sami'tum an-nidaa faqulu mithla ma yaqulu almuadhdhin. Baadhi ya wanawachuoni wanasema kwamba kuna kumuitikia muqimu na vile vile kama adhan.
Na wengine wakasema, hasa katika hivi vitabu vya fiqhi vya Kishafii, katika vitabu vya Shafi'i na vinginevyo, akisema qad qamati salatu qad qamati salah, wanasema aqamaha Allahu wa adamaha, aqamaha Allahu wa adamaha. Iko hadithi dhaifu imekuja katika hilo, haijathibiti. Kwa hiyo hatuifanyii kazi hadithi dhaifu katika masala kama haya. وعن عثمان ابن أبي العاص رضي الله عنه قال: يا رسول الله اجعلني إمام قومي، فقال: أنت إمامهم، واقتد بأضعفهم، واتخذ مؤذنا لا يأخذ على أذانه أجرا. أخرجه الخمسة وصححه وحسنه الترمذي وصححه الحاكم. حديث أخرجه الخمسة، يعني أحمد، أبو داود، الترمذي، النسائي، ابن ماجه، كذلك الحاكم كما نبسمه الحافظ بن حجر katika kitabu hiki. Na Sheikh Al-Albani rahimahullahu ta'ala akaisahihisha hadithi hii, nasema isnadi yake katika sharti ya Muslim, na pia ameitaja katika Imam Muslim katika sahihi yake bila ya kutaja neno wattakhidh muadhinan la ya'khudh ala adhanihi ajra, lakini hadithi sahihi. Uthman bin Abi al-As ambaye ni katika wafdu wa Thaqif, yani katika watu wa Taif kule, alikuwa ni mmoja katika watu waliofika kwa Mtume sallallahu alaihi wasallama mwaka wa 9 Hijiria, wakitokea Taif, kwa sababu Thaqif, kabila la Thaqif asili yao ni Taif. Kwa hiyo walikuja kutoka Taif, walikuja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam pale Madina kumtembelea yeye sallallahu alaihi wasallam na kuchukua mafundisho kutoka kwake. Sasa baada ya kujifunza waliojifunza, pamoja na kwamba Uthman bin Abil Asi ambaye yeye ndiye pamoja na kwamba yeye ni mdogo kwa wao kiumri, alitoa juhudi kubwa ya kujifundisha Qur'an. Yani kile kipindi cha ziara yao walipokwenda kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, yeye akawa hapotezi muda, anajifunza Qur'ani na mafundisho mengi kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, akahifadhi, akasikia vitu vingi kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, mpaka akawa yeye anawazidi wenzake katika kujifundisha kitabu cha Allah na sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Yeye ndiye mdogo kwa wao, lakini Allah akampa maarifa na juhudi, akawa anajitahidi kwenye kutafuta ilmu kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam katika fatra ambao wamekaa kwa Mtume. Mnanielewa? Kutokana na juhudi aliyoonyesha na bidii aliyokuwa nayo, akaweza kusoma kiasi kikubwa sana kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam Qur'ani, akawa amejifunza, akajifunza sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam mpaka akawa amewazidi wao, ikawa yeye ni a'lamuhum bikitabillahi wa sunnati rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, ni mjuzi zaidi wa kujua kitabu cha Allah na sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume sallallahu alaihi wasallam alipoona namna alivyokuwa na hirs katika kheri, akamfanya yeye awe ni amiri juu yao, kwamba huyu ndio amiri wenu. Sasa huyu bwana anamuomba Mtume sallallahu alaihi wasallam, ya Rasulullah ij'alni imama qaumi, ya Rasulullah nijalie mimi, nifanye mimi kuwa ndio imamu kwa jamaa zangu. Akaomba uimamu kwa nani? Kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume sallallahu alaihi wasallam alipoona kuwa vigezo vya uimamu vimetimia kwake, akamwambia anta imamuhum, wewe ndiye imamu wao. Ukifika Taif na njiani kote mtakapokwenda, huyu atakuwa ndio imamu wenu. Mnaelewa maneno haya? Kisha akamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, anampa mwongozo, waqtadi bi adhafihim, na mfuatishie aliye dhaifu katika wao. Hata mnapokuwa safarini, mkiwa mnatembea kwa wanyama wenu na vipando vyenu, basi mnatakiwa mchunge hali ya mnyonge kwenu nyinyi. Kama wewe mwenzenu mmoja ni mgonjwa, basi usiwaangalie wale walio na nguvu Ukawaendekeza walio na nguvu, mkamwacha huyu mnyonge. Muangalieni mnyonge, jifanyeni nyote nyinyi ni wanyonge, kama vile nyote ni wagonjwa. Kwa hiyo kadhalika mnaposimama katika sala, aangaliwe adhafu nnas. Imamu atakikana afanye muraqaba katika hilo na aichunge hali yake. Kwa hiyo waqtadi bi adhafihim, mfuate dhaifu katika wao. Wattakhidh muadhinan, kisha Mtume sallallahu alaihi wasallam anamwambia na uweke muadhini, usiadhini wewe, tafuta muadhini, muweke muadhini pale katika msikiti. La yaakhudhu ala adhanihi ajra, muadhini ambaye hatachukua kwa adhana yake ujira, kwamba eti alipwa kwa sababu aadhini. Ataambia bwana, itabidi wewe uwe muadhini wa msikitini. Anauliza mtanipa shilingi ngapi? Haraka haraka anauliza ujira. Usitafute muadhini wa sampuli hiyo, huyo hafai. Kwa maana kwamba iwe ni amal tatawu wa tabarru, ni amali ya kujitolea, isiwe ni amali ya kulipwa. Umeelewana? Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam anamwambia uweke muadhini ambaye hatachukua ujira. Tayib, pengine hadithi hii inaweza kazua mushkil kidogo, kuona kwamba kwa nini anaomba, kwa nini Uthman bin Abil As Thaqafi anaomba uimamu na sisi tumekatazwa tusiombe uongozi, kama Mtume sallallahu alaihi wasallam alipomwambia nani? Amwambia nani? Sahaba gani? Samura bin Jundub. Au maghafilika kidogo. Ni sahaba gani? Na alikuwa amwambia sahaba gani? Na anakumbuka? Na anajua alikuwa anaambiwa nani kwamba siombe uongozi? Nani anazungumza? Yuko wapi anasema? Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akimwambia Abu Dharr, ya Aba Dharr la tas'al al-imara, Abu Dharr usiombe uongozi. Mtume sallallahu alaihi wasallam anamwambia mimi nakuona wewe ni dhaifu, yani alikuwa ni raqiqul qalb, ana moyo mlaini, usiombe uongozi. Na pia hadithi ya la tasalu al-imara, sio hiyo? Ndio hadithi ya Samura, la tasalu al-imara, msiombe uongozi. Ukapita nipeni mimi, nichagueni mimi, usiombe uongozi. Fa innaka in utitaha bimas'alatin ukilta ilayha au in utitaha biduni mas'ala u'inta alaiha, wewe ukipewa uongozi bila kuuomba utasaidiwa, Allah atakupa msaada, na ukipewa kwa kuuomba Allah atakuacha nao, atakutelekeza nao, hutofanikiwa. Sasa hadithi hii yaonyesha Uthman bin Abil As anaomba uimamu. Uimamu si uongozi? Jawabu ni kuwa huu sio uongozi unaokataliwa, sio ule uongozi wa kuwatawalia watu na kutafuta vyeo. Hapa ataka kulisimamia jambo lenye ajiri na thawabu la kuongoza watu katika ibada, na sio kuongoza watu kwa ajili ya kukusanya mapato na ukajikusanyia wewe Na hata kama pengine wengine hawana zile sifa ambazo zinastahili za kuongoza watu, lakini kwa sababu kuna ulaji, basi atahakikisha anapata nafasi hii. Sasa sio uongozi huu, huu ni uongozi wa uimamu ambao ndani yake kuna ajira na kuna thawabu. Kwa hiyo ombi kama hili la kupupia katika kheri ni katika mambo ya kheri na ni katika mambo ya kukataliwa. Kadhalika mtu atakapokuwa anajua kwamba yeye anaweza, anao uwezo wa kulisimamia jambo, na kama ataliacha jambo hilo atalisimamia mtu mwingine asiyekuwa yeye, basi inakuwa kuna ulazima fulani wa kuliomba jambo hilo aliongoze, hasa katika mambo ya dini, hasa katika mambo ya dini. Hadithi inatufundisha kuwa ni sunna kwa imam Kuchunga hali ya wanyonge, atawaangalia watu wanyonge na wazee na wale wasio na uwezo wenye kushindwa katika mambo, asiwafanyie uzito, akarefusha swala kwa urefu sana kiasi ambacho watu hawawezi kuvumilia hilo. Atakiwa aangalie imamu hali ya wanyonge na wale wasioweza kusimama kwa muda mrefu, fi hali dhafati wal ajizin. Bila shaka katika zama za Mtume sallallahu alaihi wasallama kulikuwa na wazee, hili linafahamika. Kulikuwa na wazee, watu wazima, wengine wakumzidi umri wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kadhalika kulikuwa na vijana, kulikuwa na watoto na wanawake, na Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akiwaswalisha, yeye ndiye imamu wao siku zote, ila anapotokea dharura alikuwa akiamrisha kwamba Abu Bakar as-Siddiq radhiyallahu anhu yeye ndiye awaswalishe watu. Lakini maisha yote Mtume sallallahu alaihi wasallam ndiye alikuwa imamu wao. Na tunasoma katika sira ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kupitia hadithi zake, maisha yake, tunaona namna alivyokuwa akiswali. Kadhalika masahaba wake, makhalifa wake waliokuja baada yake, namna walivyokuwa wakiswali. Hivi sasa hali iliyoko si ile hali ya kushindwa tu kwamba kuna wazee au kuna watoto wadogo, la, hata vijana pia hawawezi. Na sio sababu labda, inawezekana ziko sababu za kiafya, lakini pia khushuu katika nafsi haziko. Kwa hiyo kisomo kidogo kinakuwa ni kizito. Swala za siku hizi zinatakiwa ziwe haraka haraka, watu watafuta misikiti ya haraka haraka, maana watu wana shughuli, wataka kurudi kwenye maduka yao, wataka kurudi sokoni, watu wataka kurudi katika ofisi zao. Kwa hiyo kwa nini tucheleweshwe sisi? Haraka haraka tuna msikiti fulani pale, dakika 5 swala imeisha, tunaangalia mambo mengine. Hii ni hatari, hii ni hatari. Inatakikana swala ni jambo liwe la kuangaliwa. Leo kuna baadhi ya swala zikiswaliwa utasema labda treni tayari lishawashwa, sasa watu watakaowahi treni, au kama ni meli iko bandarini tayari ishapiga honi ile kwamba sasa watu watakiwa waingie melini. Tarawehe inaweza ikapigwa nusu saa imeisha bila sababu yoyote. Sura zinazosomwa ni fupi, tena kwa haraka haraka. Imamu hamezi mate, akianza alhamdulillah suratul Fatiha, akianza mwanzo mate atakuja kuimeza akimaliza qul huwallahu ahad, pumzi moja tu kashamaliza Allahu akbar, sami Allahu liman hamida, kashainuka. Swala za sampuli hii ni mchezo, kwamba kuna wanyonge, kuna sasa. Kwani mlazimishwa mswali hivyo? Si mswali kwa kituo kidogo kidogo. Wanyonge si waswali kwa kukaa, si sunna hii? Mbona mbio, mtafuta nini? Wapi? Kwa hiyo maimamu watakikana wawe na fiqhi ya kutosha, na isiwe ni tatwilu mumil. Sasa kuwaswalisha watu salatu al-isha au salatu al-maghribi, waanza kusoma Baqara, waenda tu mpaka wafika sayaqulu sufaha, pengine labda tarukuu hapo, wenda tu huyo, wenda tu. Si katika fiqhi, katika dini. Sasa imamu atakikana awe na fiqhi ya kutosha, namna gani atawaswalisha watu. Kwa hiyo ni kuangalia hali pia vile vile, wakati, kama kuna baridi, kuna joto, hali hizo pia imamu atakikana aziangalie, na hili lisimfanye kwamba atoke katika ile hali ya khushu', swala ikienda haraka haraka, watu hawajatimiza kuleta tasbih, tayari mtu kashainuka. Kituo rukuu watu wanaporukuu inatimizwa na visomo, watu wakizoea visomo. Leo wewe ukizoea kuswali katika misikiti ambayo inaswaliwa kwa khushu' na visomo vya kueleweka kwa kuzingatia sunna, ukienda katika misikiti mingine ambayo haizingatii mambo haya, wajioni ya tabu tu. Wewe umeshasimama, ushazoea usome dua ulistiftah kwa utaratibu kabisa. Ukimaliza dua ulistiftah usome Fatiha kwa utaratibu kabisa. Wewe ukisoma dua ulistiftah ukimaliza wenzako Allahu Akbar, Wa rukuu. Utashangaa dua ya istiftah imesomwa saa ngapi, Fatiha imesomwa saa ngapi, na hiyo sura nyingine imesomwa saa ngapi. Kwa hiyo mashindano tuwe kazi yako kumkimbiza imamu. Sasa hali kama hii haitakiwi. Takana watu wajizoeshe katika swala, maana katika ibada kubwa zilizobaki katika umma ambayo mpaka sasa alhamdulillah inalindwa ni sala. Kwa ile ruhu sala isikosekane, nayo ni khushu'. Roho ya sala ni khushu' katika sala. Kwa imamu asome Qur'ani kwa kituo, tartil, kwa kuzingatia hali. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa, tumeona alikuwa akiswali salatul fajri asoma aya 60 mpaka 100. Haya, sisi hatuwezi 100, tusome 50 basi. Wazisoma? Utakuta hizo pia haziko. Wewe ukisoma aya 50 unasema da, msikiti ule swala ndefu kweli kweli. Kwa sababu watu washazoea ile istijali. Kwa hiyo imamu aangalie hali za watu, hali ya wanyonge, wanawake na watoto na wengineo, mardha. Pia vile vile katika msikiti imamu atamchagua muadhin aliyemwaminifu, anayejua kutunza wakati, akawa anaadhini kwa wakati, na atakayeadhini kwa ajili ya kutafuta radhi na fadhila za Allah subhanahu wa ta'ala, na si kwa ajili ya kutafuta mshahara na malipo, kwa sababu hii ni ibada tukufu. Lakini mathalan akipangiwa mathalan kutokana na kazi anayoifanya, watu wakaamua kumpa, lakini sio mshahara, wakaamua alipwe huyu, watu wakajitolea, basi ni khair, ni khair, ni jambo ambalo linafaa. وعن مالك بن الحويرث رضي الله عنه قال: قال لنا النبي صلى الله عليه وسلم: إذا حضرت الصلاة فليؤذن لكم أحدكم. الحديث أخرجه السبعة. Imepokewa kutoka kwa Malik ibn al-Huwairith radhiyallahu anhu amesema Mtume sallallahu alaihi wasallam, qala lana an-nabiy sallallahu alaihi wasallam, ametuambia sisi Mtume sallallahu alaihi wasallam, idha hadarat as-salatu falyu'adhdhin lakum ahadukum, itakapohudhuria sala, yani wakati wake ukifika, utakapoingia wakati wa sala, basi na adhini kwa ajili yenu mmoja wenu. Falyuadhin, na adhini, lakum, kwa ajili yenu nyinyi, ahadukum, mmoja wenu. Kwa hiyo hii inaonyesha kwamba adhana ni wajib, bali ni katika faradhi ambazo ni wajib kwa kila Muislamu na ni katika shairi za dini, na wale ambao wataacha adhana kwa mujibu wa daula ya Kiislamu na taratibu za Kiislamu wanastahili kupigwa vita. Imepokewa na Imamu al-Bukhari rahimahullahu ta'ala kutoka kwa Anas bin Malik radhiyallahu anhu amesema, kana Rasulullah sallallahu alayhi wasallam idha ghaza bina qauman. Hadithi hii haiko katika BulughulMaraam. Lam yakun yughiru bina hatta yusbih wa yanzura fa idha sami'a adhanan kaffa anhum wa in lam yasma' adhanan aghara alayhim. Anasema Anas bin Malik radhiyallahu anhu, alikuwa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam anapokwenda katika vita, tunapokwenda, anapochukua kwenda kwenye vita kwenda kuwapiga watu fulani, hakuwa akiwashambulia tu, akiwavamia na kuwashambulia. Mtume sallallahu alaihi wasallam hawashambulii watu usiku, akawaingilia watu wamelala, akaanza kuwa. Hata jihadi ilikuwa ikipiga Mtume sallallahu alaihi wasallam ilikuwa na rahma na ilikuwa ikichunga haki za wanadamu, na mara nyingine akiwapelekea salamu, sisi tunakuja huku. Sasa usiku wanapofika mahali katika mji, hawaingili katika mji ule na kuwavamia na kuanza kuwapiga mpaka asubuhi. Anawasikilizia kwanza na anawangojelea, je, wataadhini? Ikiwa mji huo kuna adhana, basi Mtume sallallahu alaihi wasallam hata wapige vita, na ikiwa hawataadhini anawashambulia, kwa sababu adhana ni shiar na ni nembo na ni alama kwamba huo ni mji wa Waislamu, hapo pana Waislamu, ndio nembo yao. Mji ambao hauadhiniwi hauna kheri ndani yake wala hauna baraka. Tayib. وعن جابر رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال لبلال: إذا أذنت فترسل.
Wa idha aqamta fahdur waj'al baina adhanika wa iqamatik miqdara ma yafrughu al-akilu min aklihi. Alhaditha rawahu at-Tirmidhi wa dha'afa. Imepokewa kutoka kwa Jabir radhiyallahu anhu kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema kumwambia Bilal, idha adhanta fatarassal, unapoadhini basi fanya taratibu taratibu, tamahal, kwa upole upole, warattil alfadh aladhan, yani usiende haraka haraka. Wa idha aqamta fahdur, na unapokimu basi fanya haraka haraka, Allahu akbar, Allahu akbar, ashhadu la ilaha illa Allah, kwa maana kwa haraka haraka, ndio maana fahdur. Walhadru huwa alisra' fi aliqama. Waj'al baina adhanika wa iqamatik miqdara ma yafrughu alakilu min aklih, na jalia baina ya dhana yako na iqama yako miqdari au kiwango cha kumaliza mwenye kula chakula chake, kiasi cha kumaliza mlaji chakula chake. Yani kama amewekewa chakula pale, basi kiasi cha kwamba anaanza kula mpaka anamaliza, ndio iwe ni muda wa baina adhana na nini na iqama. Lakini hadithi hii lam yathbut, hadithi hii ni dhaifu kama alivyosema Al-Hafidh bin Hajar kwenye BulughulMaraam kwamba imepokewa na Imamu Tirmidhi na Imamu Tirmidhi akaidhoofisha. At-Tirmidhi anasema la na'rifuhu illa min hadithi Abdul Mun'im wa huwa isnadun majhulun kama dha'afahu al-Baihaqi wa ghayruhu. Asema hatuijui hadithi hii isipokuwa kutoka kwa hadithi ya Abdul Mun'im, nayo ni isnadi majhul. Lakini baadhi ya wanawachuoni wameisahihisha hadithi hii kwa sababu ya shawahid na mutabaati zake, kwa sababu zimekuja hadithi nyingine au riwaya nyingine za kuipa nguvu riwaya hii. Lakini Sheikh Al-Albani rahimahullahu ta'ala yeye hakuona hivyo, aona kwamba hadithi hii haiwezi kuthibiti kwa sababu ni dhaifun jidda, kwa sababu ni dhaifun jidda. Lakini As-San'ani anasema illa annahu yuqawi riwayati hadha alhadith almaana alladhi shuri'a lahu aladhan. Ala kulli hali, baadhi ya ahlulilmi wanaona kwamba kuna namna ya kuipa nguvu maana ya hadithi hii, lakini kwa mujibu wa tafiti za kiilmu hadithi hii lam yathbut. وله عن أبي هريرة رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم قال لا يؤذن إلا متوضئ وضعفه أيضا. Na yeye Tirmidhi ana riwaya kutoka kwa nani? Kutoka kwa Abu Huraira radhiyallahu anhu kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema la yuadhinu illa mutawaddi, asiadhini ila mwenye udhu aliyetawadha. Lakini pia sema na hii vile vile ameidhoofisha alimamu Tirmidhi, na sababu ni inqitaa, sanadi imekatika baina ya Zuhri na Abu Huraira, kama vile ambavyo rawi aliyepokea kutoka kwa Zuhri Muhammad ibn Muslim ibn Shihab ibn Zuhri ni dhaif. Tunafahamu? Kwa hiyo sharti ya tahara katika adhana haiko, isipokuwa jumhurul ulama, wengi katika maulama wamechukulia kwamba jambo hili la kuchukua udhu ukiadhini ukiwa na udhu ni jambo mustahab, ni jambo linalopendeza. Ni vizuri yule anayeadhini awe tayari yuko tahara, ni vizuri, lakini si sharti, sio sharti wala si lazima, kwa sababu tunasema ni vizuri kwa sababu kutampatikania mtihani. Maana baada ya adhana watu hawaruhusiwi kutoka msikitini ila kwa dharura. Sasa yeye akiadhini itabidi atoke, labda ndani ya msikiti huo humo ndani kuna mahali pa kutawadha. Kwa hiyo hadithi hii haikuthibiti, tuachane nayo. Walahu an Ziyad ibn al-Harith, Imam Muslim Ana yeye riwaya kutoka kwa Ziyad ibn al-Harith, Imam Tirmidhi rahimahullah, ana riwaya kutoka kwa Ziyad ibn al-Harith radhiyallahu anhu qal, amesema qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, amesema Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, waman adhana fahuwa yuqim, waman adhana fahuwa yuqim, na atakaye adhini basi yeye ndiye atakayekimu, atakayeadhini basi atakimu. Hiyo ni riwaya nyingine ambayo katika kwa Imamu Tirmidhi anasema Al-Imamu Al-Hafidh bin Hajar, wadhaafahu aidha, na hiyo pia ameidhoofisha kwa maana kwamba haikuthibiti. Sheikh Al-Albani rahimahullahu ta'ala ameitaja pia hadithi hii katika Dhaifu al-Jami', Dhaifu al-Jami', kwa maana ni dhaifu, na sababu ya udhaifu wake ni maneno ya Imamu Tirmidhi aliposema innama naarifuhu min hadithi Abdurrahman al-Ifriqi, kwa sababu hiyo tunaijua kuwa ni hadithi ya Abdurrahman Muafrika, wa huwa dhaifun inda aljumhur, na Abdurrahman al-Ifriqi ni dhaif mbele ya jumhur alulama, si kwa sababu ya uafrika wake, ni dhaifu kwa mujibu wa misingi ya kiilmu. Na ndio maana anasema walakinna al-amala alayhi inda akthari ahli al-ilm, lakini amal juu ya hadithi hiyo ndio kwa wengi katika wanawachuoni. Qala Ahmad, Imam Ahmad anasema la aktubu hadith al-Ifriqi, mimi siwezi kuandika hadithi ya Ifriqi huyu Abdurrahman. Allahu almusta'an. Wali Abi Dauda, wali Abi Dauda min hadithi Abdullah bin Zaid radiyallahu anhuma annahu qala ana ra'aytuhu, yani al-adhan, wa ana kuntu uriduhu, qala faqim anta, wa fihi dha'fun aidan. Ana Abu Daud, riwaya ambayo ipo kwa Imamu Abu Daud, hadithi ameipokea Abu Daud katika hadithi ya Abdullah bin Zaid. Amkeni vizuri, amko sokoni hapo, sogea mbele, muondoke nyuma nguzo. Min hadithi Abdullah bin Zaid, na ana Abu Daud katika hadithi Abdullah bin Zaid radhiyallahu anhuma annahu qal, kwamba amesema yeye Abdullah bin Zaid, ana raaituhu, mimi ndiye niliyeiota hiyo adhana, yani aladhan, wa ana kuntu uriduhu, na mimi nilikuwa nikiitaka hiyo adhana, kwa maana nilikuwa nataka mimi niwe ni muadhin. Qal, akasema faaqim anta, basi qimu wewe. Wa fihi dha'fun aidha, na vile vile katika hadithi hii kuna dhaf, na Sheikh Al-Albani vile vile hadithi hii ameitaja katika Dhaif Abi Daud, Dhaif Abi Daud. Katika isnadi yake kuna Muhammad bin Umar Al-Waqifi wa huwa dhaif, ضعفه القطان ابن القطان وابن معين والبيهقي، وقال وقع في سنده ومتنه اختلاف. عبد الله بن زيد الأنصاري yeye ndiye aliota namna ya kuadhini, akampelekea habari hizo Mtume sallallahu alaihi wasallam. Usiku huo akaenda akamgongea Mtume sallallahu alaihi wasallam, mimi nimeota kadhaa. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamkubalia hilo na akamwambia amfundishe maneno hayo Bilal. Tayib, tutatoa maelezo inshallah kwenye darasa nyingine itakayofuatia kuhusiana na suala hili. وعن أبي هريرة رضي الله عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم المؤذن أملك بالأذان، المؤذن أملك بالأذان والإمام أملك بالإقامة. رواه ابن عدي وضعفه وللبيهقي نحوه عن علي رضي الله عنه من قوله، والحديث ضعيف. Imepokewa kutoka kwa Abu Huraira radhiallahu anhu amesema Mtume sallallahu alaihi wasallam, muadhin ndiye anayemiliki adhana, muadhin Kwa maana kwamba yeye ndio ana haki zaidi ya adhana. Tajua namna gani ataadhini wakati gani, kwa sababu yeye ndio aliaminiwa. Walimamu amlaku biliqama, na imamu ndiye anayemiliki, anayestahiki zaidi kwa iqama. Imamu ndiye atakayesema qim swala. Amepokea hadithi hii Ibnu Adiyi na ameidhoofisha kwenye kitabu chake Al-Kamil, na Al-Baihaqi ana hadithi mfano wa hii kutoka kwa Ali bin Abi Talib radhiyallahu anhu kwenye kauli yake. Kadhalika hadithi hii ameitaja Sheikh Al-Albani rahimahullahu ta'ala katika Dhaifu al-Jami', kwa maana ameidhoofisha. Nasogea mbele. وعن أنس رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: لا يرد الدعاء بين الأذان والإقامة. رواه النسائي وصححه ابن خزيمة. Imepokewa hadithi hii kutoka kwa Anas bin Malik, sahaba as-sahabi al-jalil radhiyallahu anhu, anasema amesema Mtume wa Allah sallallahu alaihi wasallam, la yuraddu ad-du'a baina al-adhani wal-iqama, haikataliwi dua, hairudishwi dua baina ya adhana na iqama. Yani mtu akiomba dua baina ya adhana na iqama, basi afahamu kwamba huo ni wakati miongoni mwa nyakati za kukubaliwa dua. Hadithi ameipokea Imamu Nasai na ameisahihisha Ibn Khuzaima, na ni hadithi sahihi, sio hadithi sahihi, isipokuwa katika sanadi yake kuna dhaifu kidogo, lakini zimekuja njia nyingine kuitilia nguvu. Anasema Sheikh Al-Albani rahimahullah, fihi Zaidun al-Ammi dhaifun walakin al-haditha jaa min tariqin ukhra sahiha wa rijaluhu au rijaluha kulluhum thiqat. Ndani yake kuna Zaidun al-Ammi ambaye ni dhaif, lakini hadithi imekuja kwa njia nyingine ambazo ni sahihi na rijali wake wote ni watu madhubuti. Kwa hiyo hadithi inatufundisha kwamba dua baina ya adhana na iqama haikataliwi, bali ni dua inayokubaliwa kwa fadhila zake Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo ni mustahabu mtu kuomba dua, ni sunna au katika mambo ya kupendezesha na mambo yanayopendelewa katika sheria mtu kuomba dua katika wakati huu kwa ajili ya kuitumia vizuri fursa hii. Tayib, labda tumalizie hadithi ya mwisho katika babu al-adhan. Wa an Jabir radhiyallahu anhu anna Rasulullah sallallahu alayhi wasallam qala: man qala hina yasma'u an-nidaa Allahumma rabb hadhihi ad-da'wati at-tamma was-salati al-qa'imah آت محمدا الوسيلة والفضيلة وابعثه مقاما محمودا الذي وعدته حلت له شفاعتي يوم القيامة. أخرجه الأربعة. Imepokewa hadithi hii kutoka kwa Jabir radhiyallahu anhu kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallama amesema, atakayesema man qal, atakayesema hina yasma'u nida, wakati atakaposikia adhana, yani baada ya kusikia adhana, adhana imekwisha, akasema Allahumma, e Allah, rabba hadhihi ad-da'wati tamma, Mola wa ulingano huu uliotimia, wito huu uliokamilika uliotimia, wassalati alqaima, na Mola wa sala hii iliyosimama, ati Muhammadan alwasila walfadila, mpe Muhammad wasila na mpe fadhila, wab'athhu maqaman mahmudan alladhi wa'adta, na umfufue umweke katika ile pale mahali penye kusifiwa ambapo wewe umemuahidi. Atakayesema maneno hayo, halat lahu shafaati yawm alqiyama, itamthibitikia yeye, itakuwa ni halali kwake yeye shafaa yangu siku ya Kiyama, uombezi wangu siku ya Kiyama utamthibitikia yeye kwa kufanya hivyo. Akhrajahu al-arba'a. Maelezo inshallah yatafuatia baada al-adhan. Falyuadhin al-muadhin. Tayib.
Labda tutoe maelezo kuhusiana na hadithi hii adhim, na tumeona kwamba tusiadhiniwe mpaka tuisome hadithi hii ambayo ina alfadhi hizi, pengine waliosahau wakakumbuka fadhila zake, kwa baada al-adhan wakapata fadhila hii ya kuleta dua hii, duaun adhim. Hadithi inasema atakayesema wakati anaposikia muadhin adhana, baada ya adhana akasema Allahumma. Neno Allahumma tunalieleza mara kwa mara kwamba maana yake ni ya Allahu, ya Allahu, maana yake ni ya Allah, ewe Allah. Allahumma maana yake ni ewe Allah, kwa sababu asili yake ni ya Allahu. Na almimu almushaddada ni iwadh ya nini? Ya unnida, ni iwadh au ni badal ya ya nida, ni kama kusema ya Allah. Kisha akasema rabba hadhihi ad-da'wati tamma. Neno rabba hapa lilipo limenasibishwa kwa sababu ya nida, sababu ni munada mudaf. Ewe Allah, Mola wa ulingano huu au wito huu uliokamilika. Umeambiwa kwamba ni wito uliokamilika kwa sababu ndani yake kuna shahada an la ilaha illa Allah. Kisha wassalati alqaima, na sala itakayosimamishwa. Wewe ndiye Mola wa wito huu uliokamilika na swala ambayo itasimamishwa, ndio maana ya qaima. Pia vile vile imesemwa alqaima, maana yake ni addaima, swala yenye kudumu ambayo itaendelea kuwepo katika dini hii, na ni utaratibu ambao haubadiliki. Sala si katika mutaghayyirat, bali katika musallamati za dini, ni vitu ambavyo haviingiliwi na mabadiliko, kwa sababu ni sharia ya Allah subhanahu wa ta'ala, imewekwa thabita, iko hivyo hivyo. Tumefahamu? Kwa hiyo maana ya alqaima ni kwa maana kwamba ni ghairu mutaghayyira, kwa sababu la naskha fiha, hakuna naskhi. Kisha asema ati, mpe. Ati kwa maana ati, ati kwa maana ati, mpe. Ati Muhammadan imekuja kwa lafdhi lake, imetajwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hakuna sayyidana. Kama vile katika adhana ametajwa ashhadu anna Muhammadan rasulullah. Tutamka vile vile ashhadu anna Muhammadan rasulullah, tutasema ashhadu anna sayyidana Muhammadan rasulullah, eti kwa sababu tumpenda sana Mtume sallallahu alaihi wasallam. La, adhana itatamkwa vile vile, kadhalika dua hii itatamkwa hivi hivi kama alivyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam, ati Muhammadan, mpe Muhammad alwasilata walfadila, mpe wasila na mpe fadila. Nini maana ya wasila? Wasila katika wizani wa faila na jamu yake inakuwa kwa maana ya wasail, na wasila ni kile ambacho kinamkurubisha au hutumiwa kwenye kumkurubisha mtu kwa Allah subhanahu wa ta'ala, au kila ambacho humkurubisha mtu kwenye kitu kingine inaitwa wasila. Ile namna ya kuweza kukukurubisha wewe na Allah inaitwa ni wasila. Ndio maana Allah akasema ya ayyuhalladhina amanu taqullaha wabtaghu ilayhi alwasila, enyi mlioamini mcheni Allah na tafuteni kwake yeye namna, njia ya kujikurubisha na yeye kwa taat. Kwa hiyo mpe Muhammad wasila. Nini muradi wa wasila katika jambo hili, katika hadithi hii? Muradi wa wasila katika hadithi hii ni manzila fil janna. Mpe Muhammad alwasila, maana mpe manzila katika janna. Na hilo limethibiti katika hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ambayo imepokea Muslim, aliposema sallallahu alaihi wasallam kuhusu wasila, innaha manzilatun fil janna, hiyo wasila ni manzila, daraja iliyoko peponi. Liabdin min ibadillahi, daraja hiyo imewekwa kwa ajili ya mja mmoja tu miongoni mwa waja wa Allah subhanahu wa ta'ala. Wa arju an akuna ana hu, Na ninatarajia kuwa mimi ndiye huyo mwenye daraja hiyo. Kwa tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala ampe Mtume sallallahu alaihi wasallam alwasila, ampe wasila. Kadhalika ampe Mtume sallallahu alaihi wasallam alfadila, nayo daraja ya ziada ambayo atastahiki kupata Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Kadhalika akasema wab'athhu maqaman mahmudan, na umpe umweke katika mahali penye kusifiwa. Almaqamu almahmud, almuradu bilmaqami almahmud, makusudio ya almaqamu almahmud ni alshafaatu aludhma, ile shafaa kubwa ambayo Allah subhanahu wa ta'ala atamkubalia Mtume sallallahu alaihi wasallam siku ya Kiyama, uombezi ambao ataufanya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam siku ya Kiyama wa kuwaombea watu ili waondokewe na karb na shida na matatizo, na kila mmoja ahukumiwe kwa mujibu wa amali zake. Fatahmadu fayahmaduhu alawwaluna walakhirun, watamsifia yeye watu wa mwanzo na watu wa mwisho kutokana na manzila hiyo na kheri hiyo ambayo ataipata Mtume sallallahu alaihi wasallam, fadhila atakayopata mtume wetu, kwa sababu kila nabii atakayefuata atasema hapana, mimi na langu hili na hili na hili. Lakini akifikiwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ataambiwa, atawaambia watu ana laha, ana laha, mimi ndiye mwenyewe, mimi ndiye mwenyewe. Na ataomba kwa Allah subhanahu wa ta'ala, atakubaliwa maombi yake, na watu wote watamsifia Mtume sallallahu alaihi wasallam, aljinnu walins, yani thaqalan, kadhalika alkafiru walmu'min. Kwa hiyo tutamwombea Mtume sallallahu alaihi wasallam almaqam almahmud katika kila adhana, na maana mara tano katika siku. Yule atakayesema maneno hayo itakuwa ni halali, halat lahu shafaati, ay itamstahikia yeye shafaa yangu, istahaqa, wajabat lahu wastahaqa, itamwajibikia yeye na atastahiki ashafaa. Kwa hiyo shafaa kwake yeye itakuwa ni thabita, atastahiki kupata uombezi wangu mwingine zaidi ya huu. Na shafaa za Mtume sallallahu alaihi wasallam kama tunavyozitaja katika baadhi ya darasa zetu za aqida, ni shafaa ya watu kupewa raha katika mawqif, kuna shafaa ya kuwaombea watu kuingizwa katika pepo bila hisabu na kunyanyuliwa daraja, kadhalika kutolewa baadhi ya watu motoni na nyinginezo katika shafaa ambazo watazipata mtume na mitume wengineo alayhim afdalus salawat as-salatu wat-taslim. Kwa hiyo atakuwa ni halali kwake yeye na atastahiki kwa mtu huyo kupata shafaa yangu siku ya Kiyama. Katika dua hii ambayo amefundisha Mtume sallallahu alaihi wasallam, kuna ufundi unawekwa na watu. Kuna watu maana ni mafundi wa kupenyeza penyeza vijineno neno ambavyo hakuvisema Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kuna baadhi ya watu wanasema katika Allahumma rabba hadhihi da'wati tamma, wanasema Allahumma as'aluka bihaqqi hadhihi da'wati tamma. Umetoa wapi? Hana. Kadhalika kuna watu wanaongeza daraja rafia katika neno ati Muhammadan alwasilata walfadilata wadarajata rafia. Hii daraja rafia haiko, hakusema, hakufundisha Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kadhalika kuna ziada inasema innaka la tukhlifu almi'ad. Ziada hii ahlul ilmi wana ikhtilafu ndani yake, lakini riwaya thabita hazikuonyesha hivyo. Lakini Sheikh Ibn Baz rahimahullah ta'ala amesahihisha ziada hii innaka la tukhlifu almi'ad. Kadhalika kuna wengine wakimalizia mwisho innaka la tukhlifu almi'ad ya arhamar rahimin, ili mradi tu watie ufundi ndani yake. Pia hiyo nayo haikuthibiti ziada hiyo. Pia wengine wanaongeza ati sayyidana Muhammadan alwasilata walfadila, sayyidana pia nayo haikuthibiti. Kwa hiyo iliyo sawasawa na ilivyo sahihi ni kubaki na kuyatunza matamshi aliyoyatamka Mtume sallallahu alaihi wasallam, yabaki vile vile bila ya kuyafanyia ufundi wowote. Hiyo ndiyo sawasawa. Kwa hiyo mpaka hapa itakuwa tumeshasoma hadithi 161 katika kitabu, katika babu al-adhan, na insha Allah darasa zitakazofuatia Yani kwa maana kwamba babu al-adhani imefika mwisho. Kwa mujibu wa nuskha hii nilionayo ni hadithi 161 na nuskha nyingine inaonyesha ni hadithi nambari 198 kwenye kitabu As-Sala Babu al-Adhan. Sasa nilisema kwamba kuna baadhi ya mambo tutayazungumzia kwenye darasa zijazo. Kwa mfano suala la tathwib, suala la at-tathwib. Tathwib ni kusema as-salatu khairun minan nawm katika adhana ya kwanza ya alfajiri. Hii iko wapi hii? Kwa sababu kuna baadhi ya vijitabu vinaandikwa na kutawanywa kuipinga hii as-salatu khairun minan nawm. Nao ni Shia wanafanya hivyo. Hiyo kijitabu kidogo kimeandikwa, sikumbuki daktari nani, lakini niko nacho. Nitakuja kutoa maelezo kuhusiana na hii as-salatu khairun minan nawm na chanzo cha adhana na ubabaishaji wao tutaujibu. Pia vile vile ziada inayowekwa hayya ala khairi al-amal, iko wapi hiyo? Nitakuja kuitaja insha Allah. Nani kaiondosha, nani kaiweka. Pia vile vile ziada ya ashhadu anna aliyan waliyullah na hujjatullah na mingineyo, tutaona nani kaiweka kwa malengo gani. Pia vile vile kuna baadhi ya watu katika baadhi ya misikiti hutanguliza aya kabla ya adhana, inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima, kisha adhana. Na wengine hutia ufundi mwingine wakazungusha zungusha ili mradi wakoroge. Kwa hiyo haya yanatakiwa yawekwe wazi kwa sababu ndio tutasoma. Tumefahamu? Tayib, jana tulikuwa tumesema kwamba tutazungumzia, tutajibu kuhusiana masuala mawili. Swala la kwanza katika masuala mawili, kwanza kuhusu swala la wanawake kuadhini. Ilikuwa ni swali limeulizwa, je, wanawake wana adhana? Jawabu ni kwamba wanawake nao vile vile ni sunna kwao kuadhini, lakini sio wajibu. Sio wajibu adhana. Itakuwa ni sunna kwao kuadhini baina yao. Baina yao ataadhini na kukimu baina yao, na sauti zao hazitatoka nje, kwa maana kwamba muadhini wetu hapa msikitini mathalan tutamfanya mwanamke, la yajuz, haifai. Wanawake sio kazi zao kuadhini wala kukimu wala kuswalisha. Katika Uislamu jambo hilo haliko, na anataka kufanya hivyo huyo anawachokoza Waislamu, anawachokoza Waislamu. Na Uislamu ni dini ambayo ina misingi yake. Hiyo misingi itabaki hivyo hivyo mpaka kiyama, haibadiliki, ina taratibu zake, sio kama dini nyingine. Mfano, katika baadhi ya dini nyingine mambo wao wanaona kwamba haifai kwa wanawake kuhubiri, na wanawake si mahubiri wala si manabii. Lakini siku hizi kuna ufundi wako ambao wanahubiri wanawake na makanisa yao wanahubiri, ni kinyume na utaratibu wa dini yao, lakini sasa kila mmoja ana uwezo wa kuweka lake. Sasa Uislamu hauko hivyo kwamba kila mmoja ana ufundi wake anaweza akaweka halafu akakubaliwa kwamba shauri yake. La, tunatafuta vita, tunatafuta vurugu. Kwa hiyo wanawake masala ya adhana wanapokuwa peke yao katika swala yao za jamaa majumbani, wakitaka kuswali pamoja, basi wakitaka kuadhini wataadhini baina yao, ni sunna kwao, na kukimu kadhalika. Lakini hakuna swala la nini la kunyanyua sauti mpaka watu jirani huko nyumba ya pili wakasikia, bali utaadhini wao baina yao, ni sunna tu, sio wajibu. Ina maana kama hawataadhini hatakuwa na matatizo yoyote. Alafu pia tulisema suala wakati gani ambapo imam watu watanyanyuka katika iqama. Naona hiyo tuongelee kwa wiki ijayo, maana naona kama maelezo yake ni marefu. Wakati gani watu watanyanyuka kwa iqama? Kwa ufupi ni kwamba hakuna wakati muhaddad, hakuna wakati muhaddad. Ilikuwa katika zama za Mtume sallallahu alaihi wasallam, Mtume sallallahu alaihi wasallam anapokuwa yuko kwake, idha raauhu qamu, wakishamwona Mtume sallallahu alaihi wasallam anaingia, watu wanasimama. Kishaonekana imamu anakuja, Mtume sallallahu alaihi wasallam, watu wanasimama, swala inakimiwa.
Umefahamu? Na baadhi ya ahlul ilmi wanasema pale imamu, yani kama imamu yuko basi itakapokimiwa swala tu basi watu watasimama, wengine wanasema mpaka iseme qad qamatis sala, na maelezo mengineyo ambayo tutakayatoa insha Allah kwa darasa zijazo. Swala jingine, swala gani ambalo tuliliacha?
Hapo
Kwa ameacha swala kizembe.
Eh?
Mtu akiwa ameacha swala kizembe anatakiwa kuja kuilipa au kutokuilipa?
la
Akiacha
Mtu akiwa ameacha swala kwa makusudi anatakiwa kuja kuilipa au wapi vipi?
masuala ya imamu, yani katika masuala kuna sehemu
swala al-adhan, masala ya qadha tutakuja kuzungumza mbele. Naam.
kwanza, kuna sehemu kwamba anasimama wapi mwadhini na,
Na swala muadhin atasimama wapi? Pia tutakuja kuliangalia hilo inshallah ya darasa itakayofuatia.
lakini kipengele cha mwanamke shekhe amesema wakiwa baina yao, kwa hiyo akiwa mmoja ni kama kuzungumzia upande wa jamaa
Hiyo ni kwa wote, jamaa au mufrad. Naam.
Swala jingine ambayo pengine umesahau jana, je, mtu amechelewa jamaa masala uliokuwa tunaendelea maelezo, jamaa ndio kuisha atakimu au
Haya tutakuja inshallah kwa mbele. Naam.
Sallu fi buyutikum, sallu fi rihalikum.
Tutakuja kuzungumzia darasa linalofuatia pia. Yuko wapi wa Mardadi? Haya ndio atakayetoa kalima leo. Yuko wapi? Yuko wapi? Ha? Balighu ilayhi. Tulikuwa tumefika mwisho leo. Hina.
Kama swali. Nilikuwa nauliza hii hadithi ya Uthman bin Abi As ambavyo Mtume safari alimwambia kwamba angalie watu ambao ni adhaf. Je, unaweza ukapima kwamba kwa kiasi katika elimu mathalan watu wanasoma ukapima adhaf zaidi kwamba kwa hivi.
Bila shaka wewe utatoa ilmu watu hawakuelewi.
Yaani wapo wamechanganyika.
Kila mmoja atazungumziwa kwa lugha yake na kwa mujibu wa mustawa wake, na ndivyo alivyofundisha Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo kama katika darasa yetu hapa imekusanya watu mbalimbali, kuna watu wengine bado mustawa wao uko chini, lakini kuna mambo yao wakikaa wakisikiliza wanastafidi, wanapata faida, ufahamu. Na kuna wengine kiwango cha katikati, mtu anapata faida kwa kadri yake, na mwingine naye darasa yote inayokwenda yeye anakwenda nayo sawa sawa. Yakizungumza masala ya kiusuli yeye yuko anaelewa, yakizungumza masala ya hadithi yeye anaelewa, yakizungumza masala ya kilugha anaelewa, masala ya nahwu anaelewa, masala kadha wa. Kuna wengine mpaka ambayo hii wajibu basi kashaona kwamba hii wajibu, lakini mambo mengine utaelewi, hii sunna, zile mustalahati anakuwa anazielewa. Kwa hiyo kila mmoja atazungumziwa kwa kadri ya istitaa, kama vile zilivyokuwa khutba za Ijumaa. Khutba za Ijumaa katika siku ya Ijumaa wanahudhuria watu wa sampuli mbalimbali, walio na elimu na wasio na elimu, wadogo na wakubwa, lakini ni khutba ambazo zinaangalia mustawa na viwango vya watu. Kwa hiyo kila mmoja anachukua kwa kadiri yake. Kwa hiyo hadithi hii inapozungumzia kwamba watu waangalie wanyonge wao, ni kweli swala la wanyonge atakalo liangaliwa hata katika ugawaji wa ilmu, na ndio maana watu watakana wawepo katika viwango vyao mbalimbali, na kama wakiwa wamekusanyika basi yazungumze maneno ambayo haya ni haki ya hawa na haya ni haki, kila mmoja apate haki yake.
katika imara. Wakati unazungumza habari ya mtu kujitanguliza kama ataona ni haki, kwa kuwa sio kama ile imara ambayo ilizungumzwa. Sasa watu wanafanya takdimu shahadati katika kupata kuchaguliwa mtu kwa sehemu fulani katika uongozi, itaingia huku au itakuwa nayo kama akiona kwamba ni haki.
Fasil katika uongozi gani?
Hali kama hizi mtu dai sehemu fulani akawa dai, afu watu wakatanguliza shahada zao wengi katika kuchaguliwa kwamba akawe sehemu fulani kwamba yeye ni dai msimamizi wa huko,
Katika tusitasema masala haya katika baina ya ibaha na jawazi, ile itakapokuwa kuna niyati nyinginezo. Kwa mfano waambiwa wizara hii yataka maduat iwaajiri, kwa hiyo alikuwa na shahada kadhaa, sisi tutamwajiri. Ukaona kwamba ni moja katika wasaili ambazo zitakusaidia, basi ni masala ya jawazi nazungumza, lakini inategemea na nini. Na watu wengi wanaitumia dini kwamba ndio kama qans iqtinas ad-dunya, kwa ajili ya kuchuma ile dunia, na hii ni hatari, ni hatari.
sababu nauliza hivyo kwa sababu watu wanaegemea katika upande huo, labda kwenye kumtaja ule jina, lakini ukitazama labda katika upande wa
Hizo mambo ya imtiazi na jaida jidda hizo la mahalla laha min al-i'rab. Kwa wakati wa sasa ukizichunguza ni mtihani mtupu, na yote ni kutaka kuiga makufara. Haina maana kwamba kile kinachofanywa na kafir basi sisi tuna nafasi ya kukiiga na katika yale mazuri, lakini tunaharibu wakati mwingine, twaiga mpaka tuharibu. Sasa mifumo ya kielimu pia tumeijenga katika hali hizo kiasi ambacho inasikitisha sana. Tuache mambo hayo, tuje kuyazungumza mara nyingine insha Allah. Leo tutakuwa tumefika mwisho wa darasa yetu. Yuko wapi Omar Dani? Hajarudi? Naam. Tumesema tumefika mwisho, mbona uliza swali tena? Ehe, wasemaje?
Muadhini ambaye anataka muadhini ambaye anataka
Nani? Sasa. Muadhin ambaye atachukua ujira.
yaani katika zama hizi baadhi ya watu wengi
Sasa usogee basi ulize tusikie bwana. Muadhin ambaye atachukua ujira, ehe, ana nini?
yaani katika hadithi hapo kwamba msikitini kwamba yeye
Atachukua ujira.
sasa katika zama hizi watu wengi unakuta waadhini imamu ndio anafanya jambo yao, unakuta mfano muadhini yeye ndo anasafisha msikiti, yeye ndo anahudumia msikiti na swala, lakini yeye ndo muadhini anafanya. Sasa akawa kwamba kuona kama hana jambo lingine, hana kazi nyingine anayofanya zaidi ya hii, je,
Sisi tunasema sunna Mtume sallallahu alaihi wasallam ni kuwekwa muadhin ambaye achukue ujira, kama hapa msikitini kwetu. Au mnawalipa waadhini hapa? Hiyo ndio sunna Mtume sallallahu alaihi wasallam. Lakini kama atapewa chochote pia si tatizo. Lakini kuifanya kwamba hii ndio kazi. Wewe unafanya kazi gani? Mimi nimeandikwa kazi wa muadhin. Kwa napata kazi pale napata mshahara. Hii si katika utaratibu sawa sawa. Lakini kama apewa, hata maimamu pia kama wapewa wanaita juala. Sawa? Kwa mfano katika misikiti mitakatifu maimamu wale hawajapangiwa mishahara. Lakini wapewa katika Baitul Mali muslimin. Na wapewa sana. Lakini sio mshahara, wala usiulize kwamba je, mshahara wangu, la, lakini wapewa. Kwa hiyo ukiwapa sawa, lakini tusiseme kwa mshahara tukaanza tukaelewana. Ikiwa umefukuzwa kazi sasa au muadhini, basi nakwenda leba, nakwenda wizara ya kazi, nakwenda kushtaki kwenye chama cha wafanyakazi, kwanza kuna pension yangu, si kuna vitu gani, mambo haya ya nini sasa? Katika adhana hakuna masala haya. Wallahu ta'ala a'lam. Subhanakallahumma bihamdik wa ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka.